Hali gani mtazamaji wa Ayoma TV unayenitazama hivi sasa kupitia chaneli yako pendwa ya Ayoma TV ndani ya Instagram, lakini Ayoma Media ndani ya YouTube. Tupo hapa, tupo mtaa wa Mivinjeni. Kipi kilichotuleta huku mitaa hii ya Mivinjeni majira haya ya jioni jioni? Ni watu wa soka, wadau na wanamichezo hawa. Nipo na Simba Ulaya, mzee wa pasi milioni. Huyu nikukumbushe tu mtazamaji unanitazama hivi sasa, ni miongoni mwa watu wa kwanza kabisa waliobatiza jina la Lupaso uwanja wa Benjamin Mkapa, akiipa AKA ya Lupaso. Ilikuwaje kiongozi, ukakaa ukafikiria ukaona bana, hapa hii Benjamin Mkapa hii inatakiwa kidogo iwe na AKA, afu kaipiga Lupaso?
Yote kwa yote, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, ametuwezesha tumekutana pande za Kurasini Mivinjeni. Yaani unaposema Mivinjeni unaongelea hepo, yani hepo linapatikana Mivinjeni. Tunda adimu sana hepo.
Linalimwa hapa.
Linapatikana hapa maeneo ya Mivinjeni. Yani nembo ya Mivinjeni ni tunda la hepo. Ukifika Mivinjeni ukiuliza maepo wapi, unaonyeshwa maepo alipo. Nipo kama kawaida yangu Zidane wa Mblati zote, mzee wa pasi milioni, balozi wa Grand Care, sina pressure na yote. Unapoongelea swala la Benjamin William Mkapa, sisi Simba Sports ndo waasisi wa ule uwanja wa Lupaso, yani ule uwanja wetu wa Benjamin William Mkapa. Ilikuwa miaka ya nyuma 2000 na kitu, tunatoka zetu Misri baada ya kuwatoa nafikiri kwa Zamalek wale.
Zamalek.
Tulipowatoa pale, mkuu wa mkoa alikuwa Makamba yule. Tuko uwanja wa Mwalimu Nyerere pale airport. Wakati Mkapa anatoka zake Uswizi anashuka, akashangaa wana Simba tulikuwa wengi sana.
Squad ya hatari.
Tulikuwa wengi sana. Akamuuliza Mkapa, alimuuliza Makamba, vipi mbona amejazana hivyo? Akamwambia amekuja kuipokea timu yao ya Simba. Akasema sio mbaya, nitatafuta uwanja mkubwa tu. Kumbe mpira unapendwa kiasi hichi kweli. Sisi ndo waasisi wa ule uwanja wa Benjamin Mkapa. Na swala la Lupaso ni kijiji ambacho Mkapa alichotoka. Kwa hiyo mimi kwa vile nilipoona nipofuatilia Mkapa katoka maeneo gani, nikaja kukuta kule Masasi katika kijiji cha Lupaso, nikaona basi pale napo pawe kama kijiji cha Lupaso. Na mimi kama mimi kwa heshima ya Mkapa, ule uwanja jinsi alivyotutengenezea sisi wa Tanzania na sisi Simba Sports, jinsi ule uwanja tulivyokuwa tumeutendea haki, kila anayekuja anakula dozi ambaye sisi wenyewe tutakayetarajia kwamba tumpe dozi aina gani. Nilikuwa namuomba tu mama yangu, rais wetu mpendwa Samia Hassan Suluhu, ule uwanja wa Benjamin Mkapa kwa jinsi Simba Sports tunavyoletea heshima na taazima, ombi langu mimi kwake moja tu, ule uwanja tutengeneze sanamu moja kubwa sana lenye picha ya Benjamin William Mkapa. Yoyote atakayekuja miaka hiyo, hata sisi hatupo duniani, akiangalia ile picha ya Benjamin Mkapa anajua kabisa kwamba muasisi wa uwanja ni Benjamin William Mkapa, mzee wa Lupaso. Kwa hiyo sana sana hata tukiwasiliana na mwekezaji wetu na sisi wenyewe wana Simba, hata kupitia balozi wangu wa Grand Care, lile sanamu alitotumia gharama kubwa sana la picha ya Benjamin William Mkapa liwepo pale, liwepo katika lile eneo la uwanja.
La mnyama. Ndio.
Timu yote ya kigeni ikiingia, watu wanaona kabisa wanakutana na lile sanamu la Benjamin William Mkapa, kama vile viwanja vya wenzetu vingine vilivyokuwepo katika nchi zingine. Kwa hiyo nilikuwa namuomba sana mama pale tuwekewe sanamu la Benjamin William Mkapa, kwa sababu sisi Simba Sports ndio watu wa kwanza kuhamasisha ule uwanja kujengwa, na mimi nikiwa kama ndo muasisi wa lile neno la Lupaso pale, namuomba mama niwe mimi mtu wa kwanza ambaye plani yangu pale lijengwe lile sanamu, mzee wa pasi milioni, Simba ya Ulaya kakaangu.
Nikukumbushe tu, ikiwa nyie ndo tunaweza tukasema ni moja ya chachu iliyopelekea uwanja wa Benjamin Mkapa kujengwa, na leo ni uwanja ambao umetengeneza historia kubwa na kuleta majina mengi tofauti tofauti. Lakini licha ya hivyo, ikumbukwe tu Simba ndio walianzisha ile kauli ya kwamba kwa Mkapa hatoki mtu pindi wageni wanapokuja katika dimba hili la Benjamin Mkapa, lakini kamia mpaka kwenye ligi kuu ya Tanzania bara. Hivi sasa ile kauli imehamia upande wa pili kwamba iwe mvua iwe jua. Ipi unaona inatakiwa kubaki au ina heshima zaidi kuliko nyingine?
Mara nyingi mshamba anakuwaelewi.
Sisi slogan yetu kwamba kwa Mkapa hatoki mtu, yani ndio inabaki pale pale, na pale Lupaso kweli hatoki mtu. Sasa masuala iwe mvua iwe jua, hii haisaidii wala haijalishi. Sisi tunachojua pale Lupaso hatoki mtu. Hiyo ndio slogan yetu ya wana Simba Sports Club. Lupaso, Lupaso, Lupaso hatoki mtu, hawaamini macho yao, ni kama vibwagizo tu vya pembeni pembeni, lakini slogan yetu tukifika pale Lupaso, mwana Simba wote tukiona timu yote ya kigeni tunajua hapa hatoki mtu. Tunachojua sisi ni matokeo tu. Hicho ndio kitu ambacho tunachokijua tu wana Simba. Na unaposema kwamba kwa Mkapa hatoki mtu, yani heshima na taazima ya hayati Benjamin Mkapa inakuwa bado iko pale pale, kwamba heshima yake bado iko pale pale. Lakini unaposema mambo iwe jua iwe mvua, bado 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 sana, bado sana. Sisi bado tutazidi, slogan yetu bado tutazidi kuwa kwenye power yake yenye kujielewa kakaangu.
Kwa Simba Sports Club inabaki na kwa Mkapa hatoki mtu.
Ndio maana yake, ndio maana yake, ndio Simba hiyo kakaangu, ndio Simba. Lazima utaje neno Mkapa. Lazima utaje neno Mkapa kwa sababu yeye ndio muasisi wa ule uwanja na yeye ndio alituletea heshima sisi Simba Sports.
Mkapa.
Bila sisi Simba Sports kufanya maendeleo kule, tusingepata sisi uwanja kama ule pale kakaangu. Tusingepata uwanja. Mkapa mwenyewe kaona ile nyomi pale, uwanja wa Mwalimu Nyerere, tulikuwa tuko wengi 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 mno, wengi mno, mpaka Mtazala huku wote tulijazana kutoka airport mpaka Tazara, umati wa watu, barabara huku na huku. Sasa unategemea nini? Mwenyewe hajaamini kilichotokea, na kweli tunamshukuru katuachia lebo moja kubwa sana, na ndio maana mimi nalia tupate sanamu lake pale, tukipita namna hii tunaliona lebo ya nani ya Mkapa.
Kwa hiyo unataka kuambia jambo kwamba wao kufanya paredi ya ubingwa wao wa mara 28 baada ya kukosa kwa misimu minne iliyopita na kupata katika msimu uliotamatika, haikuwa paredi ya kwanza kuwajabisha, ila Simba ishafanya paredi ambayo ilimstajabisha rais wa kipindi hicho Benjamin William Mkapa ambaye hivi sasa ni hayati.
Wao sio wamesema ashachukua mara nyingi miaka 20 na ngapi, si ndio maana yake wanavyosema amechukua miaka mingi.
Mara 28.
Sasa hivi angalia sisi na wao. Sisi na wao katika CAF nani ambaye anayejulikana? Sisi ndo tunajulikana. FIFA kwenye sisi nao nani anajulikana? Sisi ndo tunajulikana. Kwa hiyo ubingwa wao ni wa kawaida, wa kawaida. Kinachotakiwa kwenye mashindano kimataifa, je, unafanya nini? Unapofanya mashindano kwenye mashindano ya kimataifa, unapofanya jambo zito, dunia nzima inakuelewa kwa kipindi kichache sana. Unajua Barbara Gonzalez Madigili akupata ile nafasi kwa kubahatisha, timu alikaa naye kipindi kidogo tu, kaikuta, kaitengeneza, ameheshimisha, ndo kaonekana moja kwa moja. Babla sikaja juzi juzi tu hapa kwenye mpira. Kaingia, yale aliyofanya Babla yamemboost moja kwa moja, kaonekana ni kiongozi shupavu, anaelewa kwamba mpira uko hivi uko hivi. Ndo kama unavyoona, mara tumealikwa huku, mara tumealikwa kule, mara kalikuwa na kafu. Kafu wenyewe wamekuja hapa Afrika, wamefikia Arusha, wamefanya mkutano wao, walialika timu gani? Sio wametualika sisi Simba Sports. Yaani ni uimara na ubora wa timu yetu, ndo kama ulivyoona kakaangu.